Msimamo wa nchi.
Msimamo wa nchi kwanza, mimi sitakangi sana kuingilia mambo ya siasa. But what I know is that nchi yetu ya Kenya imekuwa na progress. Mimi siangaliangi vitu kama vile watu wengine wanaangalia. Siangalii vitu pia kwa misingi ya ukabila.
Ndio.
Naangalia vitu kwa the reality on the ground.
Yes.
Mimi najua nikiangalia Yes, nasikiza ground na ninaangalia pia.
Nasikiza ground. Ndio.
Nikiangalia kutoka miaka kadhaa nimeona utofauti kwa nchi yetu. Na hakuna kitu hufanyika at once. Of course kuna tensions kwa sababu na ni wanasiasa wana causing hizi tensions. Of course tumeona a lot of insults, watu wanatukanana.
Ndio, wanasiasa matusi.
Vitu kama hizo. But mimi what I can, mimi nikapata opportunity ya kuongea na rais ni kumwambia ya kwamba nchi kwanza iko sawa. Mimi siwezi sema, niliambia watu kanisani, usipo support ile government ambao uko, I think ulikuwa kanisani.
Ndio.
Ambia usipo support ile, what happens? It works against you. This is where we are. Kenya ni nchi yetu. So me, I support the leadership that is there, as in sina shida. I'm not campaigning for, but I have no, if tomorrow it changes, it's okay. Ile itakuwa hata kama ni nani, hiyo ndio Serikali na ndio iko.
Serikali. Ndio.
So mimi ninajua Kenya, we are coming from somewhere and we are still growing and we are getting better every day. Na wananchi of course wako na expectations. Maombi yangu ni kwamba their expectations, Mungu asaidie ziweze kuwa met ili tuweze kusonga mbele vizuri. That is what I can say for now. Yes.
Tukiendelea kumalizia, the state of the altar ndio ya mwisho. Is the altar clean?
Tumeongea mambo mingi, tukasema pia kuna wale wanahubiri kwa mambo tofauti. Unajua kanisa ni mwili wa Kristo. Yeye ndiye kichwa. Yeye ndiye kichwa. Na kanisa si kila mtu ambaye anasema mimi naendaka kanisani. No. Kanisa ni yule ambaye amesubmit under the authority of Christ. So hiyo iko sawa.
Ndio.
Yeyote ambaye amesubmit under the authority of Christ ako sawa.
Ako sawa.
Yeah.
Wow. Mtazamaji, katika Kenya Digital News tuko naye Apostle Peter Munai wa Graceland City Church. Hivi majuzi nimeona katika mitandao yako ambapo kulikuwa kumeandikwa Graceland City Church, zingine zimegeuka to Grace World. Nini tofauti? Ndio tumalizie.
Vision. Graceland City is the church hapa, the center here. Grace World is the umbrella whereby is